Mwinjilisti mwa uchumi wa familia.
Naam. Naam, uchumi wa familia.
Uchumi wa familia. Na uchumi wa familia nilitamani kufahamu. Yaani uchumi wa familia ni kitu gani? Na ili huu uitwe uchumi wa familia, nini kinachopelekea ule uitwe uchumi wa familia? Na unaponisaidia kufahamu hilo pia pamoja na washiriki wengine, ninafahamu pia hapo hapo, kwa sababu muda wetu sio rafiki, utusaidie kufahamu hivi kuna tofauti gani kati ya mtu anayemiliki tu vitu na mtu anayemiliki mtaji? Je, kuna manufaa gani kumiliki vitu na kuna manufaa gani kumiliki mtaji mkubwa kabla ya vitu vingi? Yaani tunaomba tusaidie kwa hayo mambo mawili.
Asante sana mwenyekiti wa kipindi hiki. Kuna kasalamu kamoja ambako kanaweza kaka tafsiri hata neno la uchumi wa familia. Lakini nikisema kwa mfano uchumi wa familia, mtu aitike baba, mama na watoto, hakuna kutulia. Uchumi wa familia, baba, mama na watoto, hakuna kutulia.
Baba, mama na watoto, hakuna kutulia.
Sasa neno uchumi, ukisikia uchumi wa familia ni muunganiko wa maneno mawili, uchumi alafu na familia. Ukianza tu na hili familia, familia ni nini? Kimsingi kuna aina kadha wa kadha za familia. Kuna takriban aina 10 na za familia. Sasa hilo ni somo lingine, lakini tunazungumzia hapa familia tu yenye baba, mama na watoto. Na uchumi unaweza ukaliweka kwamba ni namna gani mtu anatafuta mali, namna gani anazitumia, namna gani anazitunza kwa ajili ya kesho. Sasa unaposema uchumi wa familia, maana yake ni familia iwe pamoja kwa umoja katika kutafuta, katika kutumia, katika kuwekeza. Sasa uchumi wa familia unakuta kwamba familia kama familia wakati fulani baba anahangaika kivyake, mama anahangaika kivyake, watoto nao wanahangaika kivyake. Yaani wako pamoja kwenye familia lakini hawapo katika umoja. Kama Zaburi 133 fungu la kwanza inavyosema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Sasa hawa ndugu wako pamoja lakini hawako katika umoja. Kila mtu ana nia ya kwake. Sasa ile ni hatari sana. Mwisho wa siku unaweza ukajiuliza swali kwamba hivi kwa nini baba anapokuwa amefariki familia au mali zile zinasambaratika? Na wengine Waswahili wanasema mtu akifa bana anaenda na mali zake. Hapana, hawakuwa na uchumi wa familia kwa pamoja, hawakujenga huo uchumi wa familia, ndio maana mambo yanapambarakanyika baada ya mtu kuwa amefariki. Lakini tunasisitiza kwamba ni vizuri baba, mama na watoto wawe aware na kuwe na mradi wa familia, mradi wa familia ambao baba anaufahamu vizuri, mama anaufahamu vizuri na watoto wanaufahamu vizuri. Hata kama baba akifa, alale tu kwa matumaini, lakini biashara zitaendelea, kila kitu kitaenda vizuri, watoto wataenda shule na mambo mengine yote yatasonga mbele. Leo hapa ukiwa mkweli kabisa, na leo ni Sabato, uulize ni wangapi hapa ambao wanaume wao au baba akifariki familia itaendelea vizuri, watoto watasoma shule na makambi watavaa nguo nzuri, hamna shida yoyote. Katika 100 labda 5 au 6 wanaoweza kunyoosha mkono kwa ujasiri. Sasa hii ni hatari, ndio maana tunahimiza na ndio maana tumekuwa na somo hili zuri ambalo kwa kweli limetuleta kwa pamoja na watu wamenufaika na somo hili. Swali la pili umeuliza kwamba habari ya
Yani mtaji na vitu. Watu wengi tumeona mwanzo tu wa maisha ya kutafuta anakuwa na vitu vingi ambavyo wakati fulani hata kuna hasara ikitokea anajikuta ameyumba na mtaji umekwisha, kwa sababu mtaji ni mdogo lakini vitu alivyonavyo ni vingi. Sasa kuna faida gani kuwekeza mtaji kwanza kabla kuwa na vitu vingi?
Kwa kweli lilikuwa ni moja ya mada tuliojifunza, lakini hilo niseme tu kwamba kuna kitu wenzetu wanaita common mistakes. Yaani kuna vitu ambavyo ni makosa, unaweza kusema kosa la kiufundi, lakini ni makosa ya kawaida ambayo hasa sisi wa Afrika, hasa wa Tanzania tunayafanya.
Kwamba mtu unakuta hana hata mtaji wa kutosha, labda hata anauza kahawa au anauza vitumbua, anauza dagaa sokoni, ana genge, anauza nyanya na vitunguu, lakini unashangaa kwenye genge la nyanya na vitunguu amenunua skrini ya 350,000, amenunua makochi ya 700,000, amejenga nyumba chumba na sebule kwenye mtaji wa genge la nyanya na vitunguu. Sasa unaweza ukajiuliza kipi kizuri hivi, uanze na mtaji alafu ndio uje ufanye haya matumizi mengine, au uanze na matumizi ya nyumba kujenga alafu ndio uje ukusanye mtaji. Sasa unakuta mtu ana nyumba ya milioni 20, 30, hata 50 au 70, lakini hajawahi kushika mkononi milioni 10. Ila amedunduliza kutoka kwenye vitumbua mpaka miaka hata 7 mpaka amejenga nyumba ya milioni 30, lakini hajawahi kushika milioni 10 tokea amezaliwa. Sasa mwisho wa siku unakuta kwamba mtaji ukiwa mkubwa, unajua mtaji ukiwa mkubwa faida inakuwa kubwa. Mtaji ukiwa mdogo faida inakuwa ndogo. Faida ikiwa ndogo hata zaka inakuwa ndogo. Faida ikiwa kubwa hata zaka inakuwa kubwa. Kwa hiyo tunahimiza watu waanze kukusanya mtaji, waanze kukuza mtaji kwanza. Nyumba inakuja tu. Yaani ukiwa na hela, nyumba tu hata unaweza kujenga ndani ya mwezi mmoja ikakamilika yote. Alafu kuna watu wengi wana nyumba zao wamejenga milioni 50, anakuja kuuza milioni 15.
Naam. Kwa hiyo uchumi wa familia. Na hii ilikuwa ni moja ya mada ambayo ilichangamsha ubongo na kutupa tafakari kubwa.